Mwigizaji mkubwa nchini Marekani, mwanamama aitwaye Regina King amethibitisha mtoto wake pekee wa kiume aitwaye Ian Alexander Jr. kuiaga dunia kwa kujiua siku ya jana Ijumaa ya Januari 21. Ian alikuwa mtoto pekee wa mwigizaji huyo ambaye alimpata na aliyekuwa mumewe aitwaye Ian Alexander Sr. ambaye ni music producer, walioachana mwaka 2007 baada ya kuishi kama mke na mume kwa miaka 9. Mtoto huyo siku ya Jumatano wiki hii, yani Januari 19, alisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake ambapo alikuwa ametimiza miaka 26 na alikuwa amefuata nyao za wazazi wake kwenye masuala ya kiburudani licha ya mama yake kuwa mwigizaji na baba yake kuwa producer. Yeye enza wai wake alikuwa ni DJ, na Regina ambaye ni mama yake mzazi aliwahi kuliambia jarida la People kuwa anampenda sana mtoto wake, kwani tangu achane na mumewe ilikuwa sio rahisi kuishi kama single mother, lakini kupitia mwanaye alikuwa ndiye mtu pekee ambaye alikuwa akijivunia sana, kuonesha kuwa walikuwa wakipendana sana kama mama na mtoto. Wote walikuwa na tattoo za kufanana ambayo iliandikwa Unconditional Love ambayo Ian alichora kwenye bega lake huku mama yake akiwa amejichora kwenye mkono. Na mara kadhaa mtoto huyo alikuwa akimpa support ya kutosha mama yake mzazi kwa kuwa pia kwenye matukio makubwa ikiwa red carpets za awards ambazo Regina alikuwa akishiriki. Regina aliyethibitisha kifo cha mwanae huyo alisema kwamba wapo kwenye wakati mgumu sana kwa sasa kuondokewa na Ian, kwani alikuwa mtu mwenye upendo na anayejali kila mtu aliyekuwa kwenye familia yao, na hakuweka wazi ni jinsi gani Ian aliondoa maisha yake, lakini aliomba waheshimiwe na kutokuingiliwa kifamilia katika kipindi hiki. Regina King mwenye umri wa miaka 51 kwa sasa amehusika kwenye filamu mbalimbali kama Boys in the Hood, Poetic Justice, The Harder They Fall, Year of the Dog, A Cinderella Story na zingine. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.